Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hii ni majlisi ya nne kwa ya tatu katika majalis za kitabu Al-Mabadi Al-Fiqhiyya fi al-Fiqh Ash-Shafi'i, na tulisimamia katika mlango wa furudhul wudu, na sasa tunaanza al-ghuslu, mlango unaozungumzia kukoga. Mal ghuslu, kukoga ni nini? Huwa ghaslu jismi al-insan, ni kuosha mwili wa binadamu kullihi, wote, min a'la ar-ra'si, kutoka juu ya kichwa, ila muntaha qadamihi, mpaka mwisho wa unyayo wake, ila muntaha qadamihi, mpaka mwisho wa unyayo wake. Na huwa amesema kuosha mwili wa binadamu, hii itakusanya mtu aliyekuwa hai na aliyekufa. Kuosha aliyekuwa hai na aliyekufa ndio kuoga. Kam furudhul ghusli, ni ngapi faradhi za kuoga? Furudhuhu thalatha, faradhi zake ni tatu. Al-awwal an-niyatu, nia inda ghasli awwal juz'in min al-badan, wakati wa kuosha kiungo cha mwanzo katika mwili. Inategemea kwenye mwili wako unaanza kuosha nini. Kila mmoja ana staili yake ya kuoga. Sio wote tunaanza kumimina maji kichwani, mwingine anaanza shingoni, mwingine hujimwagia humu kwanza kabla ya kichwa. Kila mmoja ana staili yake. Mwingine ile kukimbia baridi kwanza achovya mkono hivi chap, anapima baridi. Mwingine ajimwagia kwanza kama kwenye paja apime baridi. Kwa unapoosha kiungo chako cha kwanza, hapo ndipo utaanza kufanyaje? Utaanza kutia nia. Nia yako ya kuoga, unaondosha nini? Kama unaondosha janaba, janaba litaondoka. Kama unaoga josho la janaba ili utie baridi tu mwili wako, josho la janaba linakuwa bado unalo pale pale. Na kama utaoga janaba hujaeneza mwili mzima maji, hapo unakuwa haujaoga janaba, hata kama ukikaa miaka 10 unaoga, anakuwa mwili mzima uenee. Tamam. Aidan izalatu najasati min albadani, kuondosha najis kutoka katika mwili. Mwili wako anakuwa najisi iondoke kama ipo. Athalithu wusulu alma, kufika maji ila jamii albashara, katika mwili wote, ngozi yote. Bashara ni ngozi, maji yafike kwenye ngozi. Manake kama unakoga alafu kwenye ngozi wako kuna sehemu maji hayafiki, huko kukoga hakutokubalika, hakutokubalika. Taib, washari na nywele, hasa wale wenye nywele nyingi wahakikishe maji yanaingia kwenye nywele zao. Kama maji yanaingia bila kufumua nywele, huna haja ya kufumua nywele, hata kama unaoga janaba au unaoga ada ya mwezi au unaoga nifasi. Kama nywele zako ni nyingi, ukifunga maji hayaingii, basi hapo utafumua. Habari ngapi? La, ushapewa. Ma niyatul ghusl, nia kuoga ni ipi? Hiya nawaitul ghusla, nimenuia kukoga, lirafi'i alhadath alakbar, kwa ajili ya kuondosha hadath kubwa. Nanuia kukoga kwa ajili ya kuondosha hadathi kubwa. Kama unaoga hadathi kubwa, tumesema nia sio lazima, kimoyomoyo tu ukisema naoga, sio lazima utamke maneno haya, bwana mimi naoga kwa ajili ya hadathi kubwa, inatosha. Sio lazima utamke haya maneno kama yalivyo. Alhadath alakbar ni ipi? Huwa kullu ma aujaba alghusla, hadathi kubwa ni kila ambacho kimewajibisha kukoga. Ma alladhi yujibu alghusla, ni kipi kinawajibisha kukoga? Aljanaba, janaba linawajibisha kukoga. Na janaba ni wasifu wa kimaana anakuwa nao mtu, unamzuia asitekeleze ibada ya swala, kama vile hadath. Na yeye amesema hapa janaba, hedhi, yani kumalizika kwa hedhi, kumalizika kwa nifasi, walwilada. Nifasi ni ile damu inayotoka baada ya mwanamke kuwa amejifungua, kuna damu inaendelea kutoka. Na kule kuzaa, kuzaa tu kujifungua kuna majibikia yeye akoge. Kule kujifungua tu kwa anatakiwa akoge, hata kama kajifungua kwa operation. Walmautu, na kufa, mtu akifa anatakiwa aoshwe. Sasa ma janaba, janaba ni ipi? Hiya aljimau, ni kujimai, wa nuzulu almanii, na kuteremka kutoka kwa manii. Hii kidogo ni definition ameibana ndogo sana.
Ambapo uhalisia janaba linakuwa kwa mambo mawili. Janaba linakuwa kwa kutokwa na manii, hata kama mtu hajamuingilia mwanamke au hata kama hazijakutana tupu mbili, kwa kutokwa na manii mtu anakoga kwa njia yoyote, alilala, kwa njia ya kutamani, kwa njia ya masturbation. Huyu anayefanya hivi anatakiwa akoge, ana janaba. Na njia ya pili ya kukoga janaba ni kwa kumuingilia mwanamke au kwa kukutana mwanamke na mwanamume kimwili, wakaingiliana, hata kama hayakutoka manii. Labda kwa mfano kaingiza tu mara moja akatoa, anatakiwa akoge hata kama manii hayakutoka. Kwa tunaoga janaba kwa mambo mawili, kwa kutokana manii na kwa kukutana kimwili. Kukutana kimwili sio lazima maji yatoke. Hadithi ya Muslim, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghuslu fi sahihain, wa zada Muslim wa in lam yunzil, hata kama hakutokwa na manii anatakiwa akakoge. Mal haidhu, hedhi ni ipi? Huwa damu al-khariju, ni damu yenye kutoka min almar'ati, kwa mwanamke, baada 9 sinina, baada ya miaka 9. Ndio mara nyingi hedhi inaanzia umri huo. Ala sabili siha, katika njia ya afya. Mwanamke kutokwa na damu ile si ugonjwa, bali ni afya, kiasi kwamba asipotokwa nayo hutafuta daktari, hutafuta tabibu, mimi sipati ada zangu, sizioni. Na asipoona ni kweli itakuwa ni mgonjwa. Wal ada, na ada. Nifasi ni nini? Huwa damu alkhariju min almar'ati aqiba alwilada, ni damu inayotoka kwa mwanamke baada ya kuzaa, baada ya kujifungua. Kuna damu inaendelea kutoka kwa mwanamke, ile damu inaitwa nifasi. Madha yahrumu ala aljunub, kitu gani ni haramu kwa mtu mwenye janaba? Mwenye janaba nini haramu kufanya? Yahrumu alayhi sala, mwenye janaba haswali, haramu kuswali. Na akiswali kwa makusudi akiwa ana janaba na anajua, kafara, anakuwa amekufuru. Watawafu, kutufu alkaaba, mwenye janaba ni haramu. Wa masu almushafi wa hamluhu, kuushika msahafu na kuubeba haramu. Wa qira'atu alqur'ani, na kusoma Qur'ani mwenye janaba hasomi. Walmukthu fil masjidi, na kukaa msikitini kama hivi sisi ni haramu mwenye janaba kukaa msikitini, haramu kukaa msikitini. Qala Allah Ta'ala, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, msikaribie msikiti mkiwa mna janaba isipokuwa kama mtu anapita njia tu mpaka mkakoge ndio mje mkae msikitini. Madha yahrumu ala alhaidh wan nufasa, kipi ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifasi? Ni haramu as-salatu, kuswali, was-sawm, na funga, wama yahrumu ala aljunubi, na yale ambayo ni haramu ya janaba. Yani mwanamke mwenye hedhi na nifasi ni haramu kufanya haya mambo matano yaliyopita kwa mwenye janaba, ongezea swala na funga pia hatofunga, lakini mwenye janaba atafunga ila hatoswali. Atayammum kilugha ni alqasdu, kukusudia. Qala Allah Ta'ala, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Wala tayammamu alkhabitha minhu, na wala msikusudie zile khabithi, zile mbaya katika sadaka ndo mzitoe, kiasi kwamba mkipewa nyinyi hamtopokea isipokuwa hali ya kuwa mnakunja sura kwamba hiki ni kibaya, illa an tughmidu fihi. Idhan atayammum fi lugha maana alqasdu, na kiistilahi ya wanachuoni ni mashu alwajhi, kupangusa uso, walyadaini, na mikono miwili, biturabin tahirin, kwa mchanga uliokuwa tahara, badalan, hali ya kuwa ni badali, anil wudhui, badala ya udhu, au alghusli, au kukoga. Mwenye janaba kakosa maji, au mtu ana hadathi ndogo amekosa maji, au yapo lakini ameshindwa kuyatumia kwa sababu ya ugonjwa, baridi kali, Anaogopa akikoga ugonjwa hautaondoka, utachelewa kupona au utazidi, kidonda hakitopona, kitabaki na hali ile ile. Mtu huyu sheria inamruhusu atumie mchanga mbadala wa maji, sawa sawa ana janaba au ana hadathi ndogo, ambapo kama ana janaba hatotayamam mara mbili. Kuna baadhi ya watu wanatayamam mara mbili wakidhani kwamba tayammum ya kwanza ni ya kuondosha janaba, tayammum ya pili ya kumruhusu kuswali. Tayammum haiondoshi janaba, bali tayammum inakupa wewe ruksa ya kutekeleza ibada ya swala katika hali uliyokuwa nayo. Ni kama certificate unapewa kwamba nenda kafanye hili jambo kwa muda, ukimaliza rudisha, unabaki katika hali yako ile ile. Janaba haliondoki isipokuwa kwa kukoga. Tayammum ni nyenzo ya kukuruhusu kutekeleza ibada muda wa swala usitoke. Kwa hiyo ukitayamam ukitekeleza ibada unarudi katika hali yako ile ile, unasikilizia swala nyingine. Ikifika maji yamekuja au baridi imeondoka, au maji ya baridi ya kuchemsha, ushachemsha maji. Na lazima azingatie kwamba kama mtu kwenye maji ana uwezo wa kuyachemsha maji, hataruhusiwa kwenda kutayamam maadamu anaweza kuchemsha maji ya baridi. Huna sababu ya kutayamam kwa sababu mbadala wa maji ya baridi upo. Si tupo hapo vizuri? Naam. Una maji au huna maji, baina yako na maji kuna masafa marefu ambao huenda muda wa swala ukatoka, tayammam. Una bidhaa zako, una kitu chako cha thamani, ni mzigo kukibeba kwenda nacho kufata maji. Kama utakiacha ukienda ukirudi hautokikuta, tayammam kwa usalama wa kitu chako. Unakokwenda kuna tishio, wanyama wakali wanakunywa kwenye mabwawa hayo, kwenye mto huo, waogopa ukienda mamba, simba, tayammam. Kuna udhuru wa kutokwenda kule. Udhuru wowote wa kisheria unaokuzuia wewe kutumia maji unahesabika huo ni udhur, natumia mchanga badali ya maji.
Hapo kwanza alwajhu walyadaini, hapo walyadaini mpaka eneo gani?
Shafiia kufuta uso na mikono miwili ni hivi pap, unapangusa usoni. Wao wamechukua kauli ya kwamba kutayamam ni mapigo mawili. Shafiia wanapiga hivi, la kwanza darbatun bilwajhi na darbatun liliyadaini ila almirfaqaini. Wao wanapangusa mpaka hapa, wanapangusa mkono wote. Pigo la kwanza anapangusa uso, pigo la pili anapangusa mkono wote kuanzia huku mpaka huku. Hiyo ni riwaya na ni riwaya dhaifu, wao wameichukua, haina mashiko sana. Wa fi kulli, yani wote wamefuta mkono. Lakini riwaya nyingine tayammum ni pigo moja tu kwa ajili ya uso na mikono mpaka kwenye viganja hap, alafu unapangusa huku huku hapa tu unapangusa hapa sehemu hii ya nje ya viganja hii hivi, na kisha vidole gumba huku unapangusa pia pa pa uso na hapa na hapo, umemaliza. Na sheria imekupa wepesi, haijakwambia kutayamam upake vumbi kichwani kama unavotia udhu, au uje miguuni huko. Imekwambia uso na mkono. Qur'ani imesema hivyo, so mtume tu, Qur'ani ndio imesema hivyo. Famsahu biwujuhikum wa aydikum, panguseni nyuso zenu na mikono yenu. Basi viungo viwili kwenye tayammum. Jamil. Faradhi za tayammum ni ngapi? Faradhi zake ni tano. Al-awwal an-niyya, nia. Ya pili naqlu turab, kuhamisha mchanga ila al-udwi, kuelekea kwenye kiungo almamsuhi, chenye kupanguswa. Yani ya kwanza nia, kwa maana tayammum kwa lengo gani? Ya pili ule mchanga uuhamishe kutoka pale ulipo uulete kwenye kiungo unachokipangusa. Maana yake ni nini?
Maana yake kinyume chake ni nini? So aje mtu akutibulia vumbi usoni puu au mkononi puu, useme tayari nishatayamam. Huu mchanga huja uhamisha wewe kuleta huku. Au unaendesha pikipiki barabara ya Mzinga hii puu, ukifika una vumbi jingi useme ah, si muda kutayammam, ukapangusa vumbi tu pawapo, ukafanya hivyo umemaliza. Hiyo sio tayammum, kwa sababu huo mchanga wewe hukuuchukua kule ukauleta hapa. Kwa kuuhamisha ule mchanga kuuleta kwenye kiungo, hiyo ni nguzo pia. Au watu wa migodini, watu wa mashimoni, mashimo ya mchanga, asije akaona asifanye hivyo. Mashu wajhi, kupangusa uso. Mashu yadaini ma'a almirfaqaini, kupangusa mikono na pamoja na, umeona faradhi zake, kupangusa mikono pamoja na viwiko. Na tumesema hii sio ni kauli ya Imam Shafi tu. Ya tano, at-tartibu, kupangusa kwa utaratibu. Ingawa kuna riwaya zimekuja, mtu anaanza riwaya ya Ammar mathalan, kaanza kupangusa mikono kisha akapangusa nini? Uso, mikono kisha uso. Riwaya nyingine uso kisha mikono.
Ipi sahihi?
Bora kufuata kwanza uso kisha mkono, sababu Qur'ani imeanza na uso kisha mkono. Kwa bora upanguse uso kwanza kisha Qur'ani imeanza kutaja uso kisha mkono. Hiyo ndio maana ya taratibu. An-nia, niyatu tayammum hiya nawaitu tayammuma, nimenuia kutayammam listibahati sala, kwa ajili ya kuhalalisha swala almafrudha ya faradhi. Na ukitayammam kwa ajili ya swala ya faradhi una ruksa ya kuswalia sunna tayammum hiyo, lakini ukitayammam kwa ajili ya sunna huna ruksa kuswalia faradhi tayammum hiyo. Mara thania, narudia, ukitayammam kwa ajili ya swala ya dhuhuri utaswalia tayammum yako ile kablia na baadia na dhuhuri yenyewe. Lakini ukitayammam kwa ajili ya salatu dhuha tu, tayammum yako hutoswalia dhuhuri kwa sababu ni tayammum ya sunna. Lakini ukitayammamia faradhi, faradhi unaweza kuswalia sunna kwa tayammum ile. Yani kubwa inaweza kubeba ndogo, ila ndogo haiwezi kubeba. Tuishi humo. Mata yajibu tayammum, wakati gani ni wajibu kutayammam? Kana kama anakwambia sababu za kutayammam ni nini? Inda faqdi alma, wakati wa kuyakosa maji. Wa inda khawfi istimali alma, na wakati wa kuogopa kuyatumia maji. Libardin, kwa sababu ya baridi, au maradhin, au maradhi. Wa inda alihtiyaji ila alma, na wakati wa kuhitajia maji. Li'atashin, kwa sababu ya kiu. Li'atashi hayawanin muhtaramin, kwa sababu ya kiu cha mnyama mwenye kuheshimika. Mnyama sio lazima awe mnyama, hata binadamu pia anaingia katika yeye. Kataja mnyama muhtaram. Una maji kwenye chupa hiyo uliokuwa nayo hapo, kuna mnyama afakiu pale, na wewe ndio maji yako ya udhu. Je, utatumia maji udhu au utampa mnyama? Anasema mpe mnyama anywe, wewe tayammam. Wewe ukitumia haya maji yule atakufa, hana mbadala wa maji kunywa kata kiu, lakini wewe unao mbadala wa maji wenye kutia udhu, kwa mpe yule anywe. Vile vile hata binadamu, sio mtu kando, hata wewe una maji yako ya afya, chupa ile moja, ukitia udhu utakosa ya kunywa. Sawa? Utafanyaje? Unaambiwa tayammam, bakisha maji ya kunywa. Katika hadithi, inna narkabu albahra wa nahmilu ma'ana alqalila min alma afanatawaddau bima'i albahri qala huwa at-tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Anasema sisi ni watu ambao tunapanda bahari, tunasafiri baharini, tunabeba maji machache. Idha sharibna atishna, afwan, idha tawaddana atishna, tukitawadha hayo maji yetu tunapata kiu. Afanatawaddau bimai lbahri, je tutawadhe kwa maji ya bahari? Tumekwambia huwa tahuru mauhu, maji ya bahari ni tahara. Alhillu maitatuhu, mizoga yake ni halali kuila. Kwa hiyo kama una maji machache kwa ajili ya kunywa, kunywa au maji uondoe kiu, alafu udhu wako utatumia mbadala mwingine. Kama uko baharini tumia maji ya bahari au tayammum. Ma alladhi yubtilu tayammum, kipi kinabatilisha tayammum?
Anasema yubtiluhu, kinabatilishwa, inabatilisha hiyo tayammum. Dakika moja. Kullu ma yubtilu alwudhu'a, kila kinachobatilisha udhu, chenye kutengua udhu ndio kinatengua tayammum. Udhu utengua na nini? Kwenda haja, kutokwa na upepo, kulala, vyote vinavyotengua udhu vinatengua tayammum, kwa sababu tayammum si mbadala wa udhu, kwa hiyo inachukua hukumu yake. Kila kinachotengua udhu kinatengua nini? Tayammum. Wa ru'yatul ma'i fi ghairi waqti as-salah, na kuyaona maji katika muda usiokuwa wa swala. Kwa mfano, ulitayammam kwa ajili ya dhuhuri ukaswali, ukaingia wakati wa alasiri, mathalan tuashumu kwamba kabla ya dhuhuri, labda mfano ulitayammam alfajiri ukaswali, kabla ya kuswali ya dhuhuri, muda wa dhuhuri kuingia, ukaona maji. Maana yake kwa kuona yale maji tu kule kutayammam kwako kumebatilika. Na kwa nini amesema kabla wakati sala, kabla wakati wa swala? Kwa nini amesema kuona maji kabla ya wakati wa swala? Kwa nini amesema anatakiwa mtu ayaone maji kabla ya wakati wa swala ndio tayammum yake inabatilika? Kasema hivi, wa ru'yatul ma'i fi ghairi waqti as-sala, moja ya vinavyobatilisha tayammum ni kuyaona maji katika wakati usiokuwa wa swala. Aha. Shehe pale Bigwa.
Kutokana na maji ndio ila namna ilikuwa ni
Au mimi sijauliza vizuri swali langu. Wewe ulikuwa usijibu swali, uliza swali lako.
Mimi nataka unibainisha katika hao wanyama wenye kuheshimika.
Asiye kwa nguruwe na mbwa. Nguruwe aslan, sababu mbwa imekuja katika hadithi, mwanamke alimpa nguruwe maji akasamehewa. Lakini wengine wanahesabika ghairu muhtaram kama vile mbwa. Katika sheria hizi zimetaja hivyo, kama vile mbwa ghairu muhtaram. Nenda. Au anataka uulize. Unataka uinuke, unataka uulize. Unataka kujibu swali? Jibu.
Tunasema kwa sababu sheria haiwezi kumsemesha mtu mara mbili.
Hapana. Arafati.
Sababu anakuwa bado hajaingia kwenye swala. Akishaingia inakuwa swali nani anakuwa nje ya nini ya.
Tulia, mtu ajibu swali, tulia. Nyosha, tulia. Mbona kama unalazimisha, nipe mimi, nipe mimi.
Alafu hawapati wote.
Alafu hapa.
Yale ya maana si ndio?
Ndani ya swala.
Yuko kwenye swala.
Aha.
Ikiwa ameona maji baada ya swala anakuwa pale, anakuwa baada ya swala anakuwa hata anakuwa hamna haja ya kuchukua udhu.
Eh. Asante.
Ameshamaliza.
Shamaliza, asante. Shamaliza. Hana ufasaha kutoka. Hiki cha Kiarabu kitakusoma maana kubaki cha Kiswahili. Yaani maana yake ni nini? Huwa anaambiwa akiona maji kabla ya swala atatumia maji. Lakini kaona kashatayamam, kaswali, afu akaona maji, hatarudia. Eh? Nasema ndo nitolea, yani imeshakwisha hiyo. Tayib. Waridda, na kuritadi. Yaani kama mtu alikuwa ametayammam akaritadi, udhu ana. Hata so tayammum tu. So tayammum tu, hata udhu mtu akiritadi udhu unabatilika. Faida nyingine. Tayib. Masala mengine aliposema inabatilishwa tayammum na kile kinachobatilisha udhu. Hapa ndo khilafu za wanachuoni zikaja. Tena wakaja kuwapinga wale ambao wanasema mtu anatakiwa atayammum kila swala. Hiyo kauli ipo. Tena ni kauli imelindwa na dalili kwamba mtu kila swala anatakiwa atayammum. Wengine wakasema hapana, kwani tayammum si mbadala wa udhu? Ndiyo. Na huyu hajafanya chochote kinachotengua udhu. Iweje tayammum yake ya dhuhuri aswalie alasiri wakati hajatengukiwa na hiyo tayammum?
Imekaaje hapo? Akasema hamna. Hii tayammum inamruhusu kutekeleza sala husika. Yani umemjalia mtu ambaye ana hadath, kawe mwenye salasul baul au mwenye istihadha, anatayammam au anajisafisha, anajitaharisha kila swala. Akasema hapana, mwenye tayammum anaswalia kwa tayammum moja na swala zaidi ya moja. Wanachoona amepinyana hapo. Arrajih ni ipi? Kullun bihasabihi, kila mmoja dalili zake. Mimi siwezi kurajihisha, lakini kauli ziko hizo mbili. Pangekuwa na tatu kidogo, lakini kauli ziko mbili.
Ya kwanza
Ipi ya
hii ya kutayamam kila wakati wa sala, sababu ni ruhusa muda mfupi.
Kwa hiyo ukiona kutayamam kila swala ni uzito, ukiona kuna uzito tu, sheria iko mbali na uzito. Sheria iko mbali na uzito,
Mimi naongea na baba
kwamba unatayamam tayammum mmoja maadamu hujatumikiwa na udhu,
kila swala, sababu hiki ni kibali maalum, hiki ni kibali maalum tu.
kibali maalum ni kila swala.
Ile ni mpango
Aya, mashaallah. As-salatu, swala kilugha ni dua. As-salatu lughatan ad-du'a, ni dua, maombi kilugha, lakini kiistilahi au kisheria swala ni nini? Ni ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin makhsusa tuftatahu bitakbiri wa tukhtatamu bitaslim. Ni ibada yenye vitendo maalumu na maneno maalumu. Hufunguliwa ibada hiyo kwa takbira, Allahu akbar, na uhitimishwa kwa salamu. Hiyo ndo swala. Ala kulli muslimin, ni nani ni wajibu kuswali? Ala man tajibu salatu, kwa nani inawajibika swala? Nani ambaye anawajibikiwa swala? Tajibu salatu ala kulli muslimin, kwa kila muislamu, balighin, aliyebaleghe, aqilin, mwenye akili. Sasa sijui muislamu ana udhuru gani, ana akili timamu, amebaleghe afu aswali. Kama kuna waislamu wamebaleghe afu aswali, itakuwa wana vichaa sasa manake. Sababu sheria inaonyesha asiye swali imma kichaa, hana akili au hajabaleghe. Makundi ni mawili tu, ambaye haingii msikitini humu kuswali, imma mwenda wazimu au mtoto mdogo. Na wengi wamevuka umri wa mtoto mdogo, kwa wanabaki wana vichaa, ndio maana haji kuswali. Wa ala waliyi sabii, na ni juu wajibu kwa walii wa mtoto, an ya'murahu bisalati, amwamrishe kuswali, baada tamami 7 sinina, baada ya kutimia miaka 7. Wayadribahu, na ampige amwadabishe, ala tarkiha, kwa kuacha swala, baada kamali 10 sinina, kwa kutimia miaka mingapi? Hii ni istimbati ya hadithi ya Mtume ikisema, muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'. Kam shurutu as-salah? Ni ngapi sharti za swala? Shurutu khamsatun, masharti yake ni matano. Ya mwanzo at-taharatu, kujitaharisha, min al-hadath al-akbari, kutokana na hadathi kubwa, wal asghari, na ndogo. Sharti la kwanza. La pili taharatul badani, tahara ya mwili, mwili wa tahara, wathaubi, na nguo ya kuswalia, wal makani, na sehemu ya kuswalia, minan najasati, kutokana na najisi, tumeona kwenye juzu ya kwanza. Ya tatu satrul aura, kustiri uchi. Arabi' ma'rifatu dukhuli alwaqti, kutambua kuingia wakati, tumeona juzu ya kwanza. Alkhamis istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Ma adadu rakaati salawati almafruḍa, idadi ya swala tano, rakaa ya swala tano, rakaa, idadi ya rakaa za swala tano, asema 17 rakaa, ni rakaa ngapi? 17. Rakaa ngapi? Rakaatani fi alfajr, rakaa mbili za alfajiri. Wa waqtuha, na wakati wake, min tului alfajri as-sadiqi ila tului shamsi, tangu kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza jua. Wa arba'u rak'atin fi dhuhri, rakaa nne za dhuhuri. Wa waqtuha min zawali shamsi ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, kuanzia kupinduka jua kama saa hizi mpaka kila kitu na kivuli chake kiwe mfano wake, mtu futi 5 kivuli futi 5. Huo ni wakati wa dhuhuri. Wa arba'u rak'atin fil asri, rakaa nne alasiri, jumla zinakuwa rakaa 10. Wa waqtuha min masiri dhilli ashay'i mithlahu ila ghurubi shamsi, maarufu tumeona hiyo. Wa thalathu rak'atin fil maghribi, rakaa tatu za magharibi zinakuwa 13. Wa waqtuha min ghurubi shamsi ila ghiyabi shafaq al-ahmar, marra ma'ana fi al-juz' al-awwal. Wa arba'u rak'atin fil isha, rakaa nne katika sala ya isha. Wa waqtuha min ghiyabi shafaq al-ahmar ila tulu'i al-fajr as-sadiq, tumeona katika juzu ya kwanza.
Masunanu tabi'atu lilfaraidhi, ni zipi sunna ambazo zinafuata faraidh, au kwa lugha nyingine sunna za rawatib. Rakaatani kabla salati subhi qablia, rakaa mbili kabla ya asubuhi. Wa arba'un qabla salati dhuhri, rakaa nne kabla ya dhuhuri. Wa arba'un ba'daha, na nne baada ya dhuhuri, jumla ngapi? 10. Wa arba'un qabla salati al-asr, rakaa mbili kabla salati al-asr, ina kablia hiyo. Wa rakaatani kabla salati al-maghribi, rakaa mbili kabla ya magharibi, magharibi inayo kablia. Nyinyi ambao mkiadhini magharibi mnakimu hapo hapo, hizi rakaa mbili za magharibi mnaswali saa ngapi? Kama hayo ni madhehebu ya Kishafi, hiki hapa kitabu cha Kishafi kinasema kuna rakaa mbili kabla ya alfajiri, kabla ya magharibi. Imamu huko hapa utatuambia nyinyi mkikimu na wewe Bilali upo, imamu wako yupo na wewe Bilali yupo, baada ya magharibi tu mnakimu swala na kuna rakaa mbili za kablia, mwakimbilia wapi? Kama mnafuata madhehebu ya Kishafi, hiki kitabu cha Kishafi kinasema rakaa mbili kabla ya magharibi. Mwaziswali saa ngapi hizi?
Hizo nne kabla adhuhuri na nne baada ya dhuhuri zinasaliwa,
Nakuja kuzisherehesha muda sio mrefu. Kwa sasa nakupe, kwa nini ilikuwa hivyo? Ni wazee wamenukuu, kwa sababu wakati wa magharibi kwa Shafi ni wakati mudayyaq, ni wakati uliobana, ni wakati mdogo sana, kiasi kwamba anaona wakiacha gepo kusali rakaa mbili magharibi itatoka. Hiyo ndo sababu, lakini sababu haina mashiko, haina mashiko sababu hiyo, kwa sababu mara nyingine tunasali magharibi mpaka tunamaliza magharibi bado ipo. Kwa hiyo wapeni gepu watu waswali rakaa mbili za kabla ya magharibi.
kwa sababu magharibi watu mpaka hawasali, wanachelewa kuingia katika salatu maghrib.
Ile pia ni sababu tunaingia magharibi kuchelewa, lakini pia kimalezi tuzoeshwe hivyo. Misikiti mingi, kuna baadhi ya misikiti hapa mjini ilikuwa inafanya hivyo, tukawaelimisha. Sasa hivi magharibi wana tukaongea na imamu, magharibi wanasubiri baada ya adhana, wanakaa dakika kadhaa, kisha ndo wanakimu. Mtu aswali kwa kiwango cha mtu swali rakaa mbili. Hii sunna isife kabisa, mpaka sisi tunakuwa tunajua magharibi haina kablia. Kumbe kablia magharibi ipo. Hata nyinyi baadhi yenu huenda wanashangaa kwamba magharibi ina kablia, inayo kablia, lakini misikiti yetu imefanya kama vile ndo mazoea, kama magharibi la ilaha illa Allah, mtu anakimu hapo hapo. Kweli imekuja hadithi mtu akisema sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman shaa, swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi kwa atakayetaka. Mtume akasema atakayetaka, lakini sisi lazima tufanye tarbia, malezi kwa waumini wetu, wangalau hata mara moja moja, ili waone kwamba magharibi inayo kablia. Kuna mtu hajui kama magharibi ina rakaa mbili za kabla. Wapo ambao hawajui hivyo, wanajua hivyo.
Lakini vile vile Sheikh, kuna hadithi inasema kwamba Mtume amechukua dhamana atakayesali rakaa 12.
Tayeb, rakaa 12 ambazo zizungumza wewe imekuja katika hadithi ya Ummu Salama, na rakaa 10 katika hadithi ya Abdullah ibn Umar. Rakaa 12 hizo ni mbili kabla ya alfajiri. Yani man salla lillahi fil yawmi 12 rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayeswali rakaa 12 kwa siku moja Allah amjengea nyumba peponi. Wewe wa kiwanja tukasanga siku huko Minyana ukatafuta viwanja, peponi kuna viwanja bure, gharama yake ni uswali rakaa 12. Sheikh, kiwanja milioni ngapi huko? Kuna kiwanja cha bure kinahitaji muda wako tu. Peponi tena, sio duniani. Ukiswali kabla ya alfajiri, kabla ya alfajiri rakaa mbili. Ukiswali rakaa nne kabla ya adhuhuri zinakuwa sita. Rakaa nne baada ya dhuhuri zinakuwa ngapi? 10. Si ndio? La, mbili baada ya dhuhuri, sio nne. Hapa amesema nne. Mbili baada ya dhuhuri. Mbili baada ya dhuhuri zinakuwa ngapi? 8. Mbili baada ya magharibi 10. Mbili baada ya isha zinakuwa 12. Ama hadithi ya riwaya ya rakaa 10 kabla ya dhuhuri unaswali mbili, sio nne. Hiyo riwaya ya Abdullah ibn Umar.
Mbili alfajiri, mbili kabla ya dhuhuri, mbili baada ya alasiri, mbili baada ya magharibi, mbili baada ya isha. Ukiswali nne kabla ya dhuhuri inakuwa 12. Ukiswali mbili kabla ya dhuhuri zinakuwa rakaa 10. Na zote zimethibiti unajengewa nyumba peponi. Wewe mwenyewe anakutafuta hati yako kwa ardhi sio nini, kajenge nyumba peponi. Tayib. Kama ala rakaat alwitr, idadi. Tayib. Wa rak'atani qabla salati al-maghrib wa rak'atani ba'daha wa rak'atani qabla salati al-isha wa rak'atani ba'daha thumma alwitr, kisha witiri. Tuwe na utaratibu wa kusali witri. Swali witri nenda kalale. Sio lazima uamke usiku. Unakuwa na ada ya qiyamul layli. Baada ya isha piga witri kalale. Kama adadu rakaat alwitri, idadi ya rakaa za witri ni ngapi? Hiya ihda asharata rakaa, ni rakaa 11. 11 zimethibiti kwa Mtume akiswali 11, lakini unaweza kuswali witri kuanzia tatu, hata tatu haina neno. Asa moja ya kichovu unaswalije moja bana? Moja ya kinyonge. Rakaa moja ndio ya witri, lakini inapendeza rakaa hii moja ya witri itanguliwe na mbili, alafu ndio uswali shufa, alafu ndio uswali witri. Na unaweza ukaiswali kama magharibi, lakini usikae katikati, ukakaa kwenye rakaa ya mwisho. Wa waqtuha ba'da salati al-isha ila tulu'i al-fajr, wakati wake kwanza baada ya isha. Ukiswali isha tu pale muda wa witri umeanza. Kwa hakuna wewe ulazima, kama wewe ni mvivu au una majukumu mengi, una usingizi, swali witri yako baada ya isha, sio lazima uamke usiku. Kam al-awqat allati tahrumu fiha as-salat, ni nyakati ngapi sala ni haramu katika nyakati hizo? Tahrumu salatu fi khamsati awqatin, ni haramu kuswali katika nyakati tano ambazo zimekuja kwenye hadithi mbili tofauti. Kuna hadithi moja inasema thalathun nuhina an nusalli fihinna wa an nusalli au naqbura fihinna mautana au kama qala, nyakati tatu tumezuiliwa kuswali kwenye nyakati hizo au kuzika. Tatu kwenye hadithi hii moja, nyakati mbili moja kwenye hadithi la salata ba'da tulu'i shamsi hatta tartafi' wala salata ba'da al-'asr hatta taghruba. Nyakati hizo mbili jumla nyakati ngapi? Tano. Wakati wa kwanza ni inda tulu'i ash-shams, wakati jua linachomoza, hatta tartafi'a qadra rumhin, jua linapokuwa linachomoza usiswali pale mpaka liinuke kiwango cha mkuki. Mkuki nasudia ni ile ncha kwenye mkuki, ile ncha ya ule mkuki, ile kile kichuma kile kama hivi, jua likichomoza kama hivi swali, lakini alikuwa pale miale miale pale usiswali, kwa sababu pale wanaoabudu shetani ndio muda wao kufanya ibada ule. Kwa hiyo usiswali pale. Athani inda listiwa, wakati wa jua liko ikweta, liko katikati, istiwa liko katikati ya mbingu, pale uruhusiwi kuswali, na sababu tudhmaru jahannam, jahannam ndio inakokwa pale muda ule, jahannam milango yake imefunguliwa muda ule wa jua likiwa hapa, kwa hiyo usiswali. Asema fi ghairi yaumi aljumaa, katika siku sio ya Ijumaa. Naam, istithna hii imethibiti. Siku ya Ijumaa tunaswali saa 6, ilikatazwa isipokuwa siku ya Ijumaa haikokwi. Kwa Ijumaa inajuzu kuswali hata kama kabla ya dhuhuri. Mpo ko saa 5 tumeswali Ijumaa fresh. Muona wamenyana saa 6:30 nyinyi. Bora msikiti huu kidogo Ijumaa na dakika 45. Ho hataka kabisa habari na nusu, 45 mpaka 7:15 ndio maliza Ijumaa. Maana hawa wao wanaingia kwenye adhuhuri kabisa. Sasa wanaoona Ijumaa inaweza kaswaliwa hata saa 5 wakasema ni haram Ijumaa kuiunga na alasiri kama wakati wa mvua au msafiri. Kwa sababu gani? Muda wa dhuhuri unakuwa haujaingi na kukusanya kunakuwa kwenye moja ya swala hizi mbili, ima swala ya dhuhuri au ya kwa Ijumaa. Tukiswali saa 5 huruhusiwi kuiunga alasiri huku kwa sababu muda hata wa dhuhuri haujaingia. Ama wanaona na hawa ni Hanabila. Hanabila wao wanaswali adhuhuri, Ijumaa wanaswali kabla zawal.
Kabla zawali, kabla jua halijapinduka ndio iswaliwe Ijumaa 5 mpaka saa 6 wamemaliza. Ama wanaoona kwamba Ijumaa imalizike wakati jua lishapinduka, wanasema hakuna neno kuunganisha Ijumaa na alasiri. Masala nyeti haya shike kama nilivyokupa, yadhibiti hivyo hivyo. Wakati wa tatu, inda isfirari shamsi, wakati jua liko la njano kabisa, hata taghruba, mpaka litakapozama jua. Jua likiwa la njano mpaka litakapozama. Ya nne, baada salati subuhi hata tashruqa shams, baada ya swala asubuhi mpaka jua lichomoze. Ya tano, baada salati al-asr hata taghruba ash-shamsu, wakati wa tano ruhusiwi kuswali baada ya alasiri mpaka jua lizame. Jua la njano baada ya alasiri, jua linakuwa sio la hivi, linakuwa na rangi ya manjano. Linapokuwa linakaribia kuzama linakuwa lina unjano pale, usiswali mpaka lizame lote ndio uswali.
Ni baada ya asili.
Baada ya alasiri, huyu ni mtu ambaye ameshaswali tayari. Anayezungumzwa hapa jamani ni mtu ambaye kashaswali. Ama mtu anayelipa anaswali muda wote katika hizi nyakati, labda imempita alfajiri, aswali hata saa 4 fresh.
Kusudia kwamba kuna jua la asili, kuna vinyunyu fulani vinataka kuja kuja kwa mbali vile vyekundu vinapatikana
Vinyunyu.
Kuna jua ambalo
Hilo jua, kuna hilo jua la njano njano, hilo ndio linalokusudiwa hilo. Kama arkanu sala, arkanuha 14 ruknan, ni nguzo ngapi? 14. Hajaongeza, nitazisoma kama zilivyo kwa sababu tumeshazisoma kwenye nini? Kwenye juzu ya kwanza. القيام للقادر في الفرض، النية، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع، الطمأنينة في الركوع، الاعتدال والسجود والجلوس، الاعتدال، السجود، الجلوس بين السجدتين، الجلوس للتشهد الأخير، التشهد الأخير، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير، التسليمة الأولى. Ndio tofauti, kasema taslima ya kwanza, ya mwisho at-tartib.
Mwalimu hapo andika mwisho kwa darasa napokea message nyingi sana watu wako mwisho.
Kwamba sinamalizia, namalizia huu mlango tu.
Yaani mwalimu, watu wakubali kazi.
Huu mlango tu.
Yaani unatizama hela za watu kwa kweli mwalimu. Tuanze tu kesho hapo meeting mwalimu. Mimi nakuomba kama mshiriki wangu.
Huo mwisho kwa nani?
Wao wenyewe.
Ha? Nilikuwa na subira tumalize mlango tu jamani. Makarani, na mimi nakuomba tumalize mlango mzee, unasemaje? Amna, pia tumalize mlango jamani, karatasi mbili tu hizi. Tusimame tukiacha salatul jamaa tunakuwa tumeacha kidogo tu kitabu kiishe.
Bado mlango sio?
Huu mlango tu. Msinifelishe bwana. La sivyo kesho unakuwa hakuna break ya kunywa chai. Ni mwendo tu. Nitakunywa chai saa 7 kesho.
Tumalizie mlango.
Kwa lazima ule lunch. Ma sunanu salati qabla ad-dukhuli fiha, sunna za swala kabla ya kuingia. Al-adhan wal iqama, adhana na iqama ni sunna za swala kabla ya kuingia kwenye swala. Tumesoma kwenye juzu ya kwanza, nikasomea wa sunanu hal adhanu kama maneno ya Ibn Aslan nilivyosomea. Sunna ya swala kabla yake ni adhana na iqama. Ma sunanu salati ba'da ad-dukhuli fiha, sunna za swala baada ya kuingia ndani ya swala, sunna zake ni nini? Qismani, zikiviganya hivi, kuna ab'adun wa hay'atun. Mashafi peke yao ndo wameita ab'ad na hay'at, lakini wengine ni sunna moja kwa moja. Yani ndio changamoto ya mashafi hapa. Ab'ad ni zile sunna ambazo ukiiacha unaleta sijida tusahwi, ambazo sio ab'ad ni zile ambazo ukiiacha ulete sijida tusahwi. Zote ni sunna. Sasa sijui wameita ab'ad na hay'at. Kama ab'adu sala, ab'ad ni zipi? Qala thalatha. Al-awwal at-tashahhud al-awwal, tashahhud ya mwanzo katika ab'ad. As-salatu ala an-nabi fi at-tashahhud al-awwal, kumswalia mtume katika tashahhud ya mwanzo. Al-qunut fi as-subhi, kukunuti. Wa fi witri an-nisf al-akhir, na katika witri ya nusu ya pili min shahr Ramadhan, ya mwezi wa Ramadhan. Ndio maana wazee ukiacha kunuti wanapiga sijda tu as-sahwi, kwa sababu ni katika ab'ad. Ab'ad zikiachwa unaita sijda tu sahwi. Mzee aloiva kwenye madhehebu ya Kishafi ukiswalisha usipopiga kunuti akimaliza anaita sijda sahwi.
Umkute kaiva kwenye madhhabi ya Kishafi anafanya hivyo. Lakini kauli sahihi kwamba kunuti hata ikiachwa haina athari na kubatilisha swala, au ikiwepo haina mahusiano na kusihi swala. Kama hayatu sala. Kwa hiyo tunazungumzia baadhi hayati ni zipi? Ngapi? Anasema 15, 15. Rafu al-yadaini, kuinua mikono miwili, bihidha'i al-mankibaini, usawa wa mabega. Kumbe kuinua mabega usawa huu hata mashafi pia wainua mabega usawa huu. Tumesema sio ile mpaka ukafanya yani haina haja hiyo. Allahu akbar inatosha. Ukaze mikono au ukafanya hivi, haina haja shekhi. Inua mikono mara moja tu inatosha. Lakini wale nao wengine wakaja ina wakaita ubisho, inua wewe anapiga hapa tu,
Kuna mwingine ukasheka.
yaani una haja. Mwingine akifika wala ni mikono tu, wallahi anafanya hivi, nyenga ndio kwenye swala anafanya hivi tu basi kamaliza. Inua mikono, Allahu akbar. So usifanye
Au kama jemedari.
nini, semeshie na mniambia muda umeisha. Inda takbirati al-ihram, wakati takbirati al-ihram, wa inda ar-ruku', na wakati wa kurukuu, wa inda al-i'tidal, na wakati wa kuinuka kutoka nini, katika i'tidal, wa inda al-qiyam min at-tashahhud al-awwal, na wakati wa kusimama kutoka kwenye tashahudi ya mwanzo. Maeneo mangapi? Haya ni sahihi, yamethibiti kwenye hadithi. Kuna mulahadha muhimu sikuutaja mwanzoni. Kuna baadhi ya vijana, nazungumza wazi, sisi tulikuwa nao wakati tupo chuoni, wanajinasibisha kwenye manhaju salaf, na mushkila ulikuwa kwa wao, sio kwenye manhaji. Manhaji imenyoka, si ndio? Mushkila ulikuwa kwa wao. Wanasemaje? Ni haram kusoma al-mabadi al-fiqhiyya, Safinatun Najah, sio vitabu vya kisalafi hivi kusoma. Hoja yako ni nini? Havina dalili, hamna dalili humu ndani. Jamani, tangu msome mmekutana na aya au hadithi? Sasa sikukutana naye, sikupata kukutana naye nikampa majibu. Sasa mimi naongea hapa sasa hivi nyinyi mfahamu. Kila mwanachuoni akiandika kitabu ana uslubu wake. Na mnakumbuka mwanzoni nikasema amewakusudia wanafunzi, watoto. Ha? Kwa si haramishi, inawezekana wanasema vipi? Ukiona ubeti haujauelewa ujue haujaandikiwa wewe. Alafu kitu kingine, tangu tumeanza kusoma mimi sina kutoleni dalili, si ndio? Kama masala na hadithi nakwambia dalili yake ni aya fulani naisoma, hadithi fulani naisoma, si ndio? Yeye huyo kama mwalimu, maana yake bidhaa yake ni ndogo kwenye maswala ya dalili, hajui istimbati ya haya masala yametoka kwenye dalili gani. Lakini yote ukiangalia hapa yametoka kwenye dalili. Shekhe alichofanya kafahamu dalili, kaandika kama aya inavyosema, kama hadithi inavyosema. Usiseme haramu kusoma mabadi al-fiqhiyya kwa sababu hakuna dalili. Kila mwanachuoni ana uslubu wake. Kwa mwingine uslubu wa dalili, anaweka aya tu, anaweka na hadithi. Mwingine anaweka maneno yake tu, lakini ukiyasoma maneno yake unajua kwamba, kwa mfano kuinua mikono kwenye maeneo manne imekuja hadithi, tena hadithi sahihi fi sahihaini, Bukhari na Muslim imekuja maneno, lakini anahitaji uwe umeyasoma na unayajua. Sehemu ya pili, wad'u al-yad al-yumna, kuweka mkono wa kulia fawqa al-yusra, juu ya mkono wa kushoto, tahta sadri, chini ya kifua, juu ya tumbo. Tahta sadri, chini ya kifua. Hiki ndio kifua changu mimi. Kuweka mkono chini ya kifua hapa, ambapo chini ya kifua changu ndio juu ya tumbo.
Kwa sisi wenye vitambi hatuna tabu kuweka mikono. Ukiweka tu hivi umemaliza. Nyinyi wenye flati ndo mpaka mshikilie hivi, wenye six packs. Ama sisi ukiweka tu hivi. Tena upate kichwa inama hivi. Ukiweka tu hivi umemaliza. Mzee unanielewa kwa sababu kitambi unacho. Unanielewa vizuri. Kwa kazi ya vitambi ni mbili. Kuweka mikono kwenye swala na kupangusia simu. Uwezo kupangusa simu wakati umekaa hivi. Kwa hiyo hapa ndio unaweka mkono. Al-yumna ala al-yusra. Hivi, hapa. Mama unafanya nini? Usifunge swala hivi au unamsubiri nani na mkao huu? Hii kuweka juu ya kiganja juu ya kiganja, hii imepokelewa kwa Ali ibn Abi Talib na hadithi imetoka na Bukhari katika sahihi yake. Kuweka hivi imepokelewa kwa Ali, ndio alikuwa akifunga swala hivi. Wal hadithu fi al-Bukhari. Imam Bukhari ametaja hii kwamba Ali alikuwa akifunga swala hivi, kiganja juu ya kiganja hivi. Lakini Mtume alikuwa akifunga hivi au anashika hivi. Sawa? Unashika hivi. Ama kuacha hivi, ilipokuwa kuachilia ni alama ya watu fulani, ili kujiepusha kujifananisha nao, usiachie mikono, kamata. Tupo watupo. Ama wale wanaofunga huku juu kwenye koo, huu sio usunni, huu ni uhuni. Unafungaje huku? Jamani, sunna ilipoingia ilikuwa na mambo mengi. Tulikuwa tunaona mtu akifunga swala mpaka anakutoa kwanza. Wapo wengine wanafunga hivi mpaka leo. Anayefunga hivi mwangalie miguu yake. Hakuna anayefunga hivi afu miguu iko hapa. Hayupo. Lazima mguu aweke hivi. Huyu ukiswali naye shekhe lazima akukere. Unapokuwa umekaa hivi, umeona mwili umeendaje? Hivi. Akija mwingine akiweka mguu wako hapa, mnatengeneza gap hapa katikati. Lazima muachane. Njoo. Simama kawaida wewe. Gusanisha mguu wako. Umeona? Umeona gap ile? Kwa ile wahau baina almanakibi, gusanisheni mabega, huwezi kuipata kama utakaa hivi. Lazima utengeneze. Kwa hiyo chukua size yako. Umeona mabega yako haya? Ndio chukua usawa huu wa kunyosha miguu. Miguu yako ukiweka hivi ni usawa wa mabega. Yule naye akikaa hivi automatically mabega yanakusana. Yaani huna haja imamu akwambie juu. Akikaa sawa yeye sio hapa. Moja kwa moja haya mabega yanakusana. Lakini huwa akileta ufundi huu mguu anataka uweke hivi kama anataka cheze shiko dachi. Ataka kae hivi, akishakaa hivi. Kwanza wala wanaokaa hivi huu mguu haujaangalia kibla. Huu mguu haujaangalia kibla huu. Halafu usifanye tashaddud kwa watu shekhi. Kuna mwingine hivi mguu hawezi kuswali wala hapati khushu'i kwenye swala. Weka mguu kawaida, sio mguu umekaa kibla jamani, sio.
Alafu nasimama kuliko jeshini.
Alafu ukienda kwa mwingine anakuja akwambia wewe sogeza huku. Usifanyie watu makuruhi kwenye swala. Ukapiga nyayo zao kwa hiyo ni makuruhi kwenye swala. Taudhi watu. Kaa shekhi. Ha? Sasa kwa hiyo mtu aangalie. Wa fawqa surra, juu ya kitovu. Anaposudia jamani juu ya kitovu sio hapa. Hapa. Inakuwa ni chini ya kifua na juu ya kitovu, yani baina ya kifua na kitovu. Hapa juu ukiweka inakuwa ni juu ya kitovu, chini ya kifua. Hapa ndio unapoweka nini? Unapofunga swala. Ukiweka hapa si haba, ukiweka hapa pia si haba. Hapa haina neno. Kuna jamaa akija asema Allahu Akbar. Achukua mikono huko. Si ajipangusa nini sasa huko? Afanya hivyo.
Hiyo wataja watu
Sio kama anasema watu sinawaona akiswali hawaswali sahihi. Ukimfuata umwambie unaweza ukapigwa.
We, vipi hapo utakuwa
Umesoma wapi hiyo? Athalithu dua al-iftitah, dua ya ufunguzi. Arabi at-ta'awudh, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alkhamis at-ta'min, akisema wala dhalin useme amin. Ya sita qira'atu suratin ba'da al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya sura al-Fatiha fi ar-rak'a al-ula wa thaniya, katika rakaa ya kwanza na ya pili, li ghairi al-ma'mum, kwa asiyekuwa maamum, yani anaswali peke yake na imam. Maamuma hasomi sura nyingine, hasomi maamuma. Asabi aljahru fi mawdi' al-israr, kudhihirisha sehemu ya siri. Aljahru fi mawdhi'ihi, kudhihirisha sehemu ya kudhihirisha. Walisraru fi mawdhi'ihi, na kusoma kwa siri sehemu ya kusoma kwa siri. Ya nane atakbiru inda arrafi wal khafd, kutoa takbira wakati wa kuinuka na kuinama. Ya tisa qawlu sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu fi al-i'tidal, kuinuka kutoka nini kwenye rukuu i'tidal. Ya kumi atasbihu fi ar-ruku'i was-sujudi thalathan, kuleta tasbihi mara tatu, ule mara tatu, ule kuleta ile mara tatu, ndio nitazungumzia hayati hizo. Kadhalika yani hizo ambazo ukiziacha hauleti sijatu as-sahwi, hayat. Wad'u al-yad al-yumna ala al-fakhidhaini, kuweka mkono wa kulia juu ya paja. Wad'u al-yadaini, naam, kuweka mikono miwili ala al-fakhidhaini, juu ya mapaja mawili. Ma'a basti al-yusra, pamoja na kunyoosha kukunjua wa kushoto, wa qabd al-yumna, hivi wa kushoto unaofanyaje? Unaukunjua. Wa qabd al-yumna, na kukamata wa kulia, illa al-musabbiha, isipokuwa kidole cha nini? Kwa ukifanya hivi unakunja wa kulia, illa almusabbiha, isipokuwa kidole cha nini? Hapo unakuwa umenyoosha. Kwa huu unakaa juu ya paja hivi, sio hivi, juu ya paja hivi, ni hivi, alafu hiki umekunja, hii kimenyooka. Hapo ndio umekaa kwenye swala. Maana kuna usia mtu azushe kidole namna hivi, au wengine hakika hivi. Nyie hamjaona vitu kwenye vidole? Wengine wanasema wakikisa mara tatu tu, kidogo kidogo tu.
kaifiyati
Mtu anakipiga kama vile anataka atoboe nini sijui. Sifanye hivyo.
wasaidie.
Kutikisa, kunyoosha yote sawa.
Shida kwenye kaifia za kutingisha.
Kipeleke juu chini, naam, juu chini, juu chini.
Samahani, kwenye magoti nayo katika rukuu tunafanyaje? Hivi ama
Fanya hivi. Kwenye rukuu vidole unakamata magoti, unavipanua, unakamata magoti. Panua. Panua sasa vidole vyako hivi. Afu kamata magoti. Hapo ndio umerukuu. Usiweke juu ya magoti au chini ya magoti. La la la. Kwenye rukuu unakamata magoti yale. Naam. Kadhalika aliftirashu fi jamii aljalasat, kutandika mguu wa kushoto katika vikao vyote. Atawarruku fi aljasad alakhira, atawarruku mkao alokaa huyu shekhi hapo. Huyu shekhi ndio atawarruku hiyo. Hebu shehe, inua mguu wako, usimamishe mguu wako. Aha, hiyo ndio atawarruk kwenye swala. Ule mkao wa tahiyatu kubwa, mkao mkubwa ndio atawarruk. Lakini katika kikazi cha mwisho. Ataslimatu thania, salamu ya pili hayat, maana hata ukiacha hauna chochote. Nguzo ni ya kulia assalamu alaykum wa rahmatullah, hii ndio ya nguzo. Hii ya kushoto hata usipoileta sawa. Ya 15 niyatul khuruj min as-sala, uwe na nia kutoka kwenye, uwe tayari umenuia kutoka kwenye swala. Mata yajharu al-musalli wa mata yusir, wakati gani anayeswali atadhihirisha sauti yake na wakati gani atasoma kwa siri. Yajharu fi rak'ati al-ula wa thaniya, atadhihirisha katika rakaa ya kwanza na ya pili, min salati subhi, katika swala ya asubuhi, wal maghribi, Na magharibi, wal isha, na isha. Wa yusirru fi jami'i salati adh-dhuhri wal asr, na atasoma kwa siri katika rakaa zote za dhuhuri na alasiri. Wa fi rak'ati athalitha min salati al-maghribi, na atasoma kwa siri katika rakaa ya tatu ya magharibi. Wa fi thalithati warabi'a min salati al-isha, na katika rakaa ya tatu na ya nne ya swala ya isha. Ma mubtilatu sala, ni vipi vibatilishi vya swala? Mubtilatu arba'atun, vibatilishi vyake ni vinne. Alkalamu amdan, kuongea kwa makusudi kunabatilisha swala. Thalathu harakati mutawaliyat, vitendo vitatu mfatano, swala huna. Kutembea hatua tatu mfuatano, pa, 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 swala huna, ila katika maslahi ya swala haina shida. Al-aklu washurbu, kula na kunywa kwa makusudi. Watoto wa Ramadhani ambao mnaweka tende mdomoni, anaiweka huku, afu aswala au bigijia anaiweka huku, anaweka huku, anakula huyu. Arabi tarku rukn min arkaniha, bali hata nyinyi mnaofungua msukutue vizuri, utaingia msikitini bado na vitendetende vile, afu utoviacha. Tarku rukni min arkaniha, kuacha nguzo katika nguzo zake, au fawatu sharti min shurutiha, au kupitwa na sharti miongoni mwa masharti ya swala, kuyaacha masharti yake kama vile tahara, kuingia wakati. Ma hukmu man taraka ruknan, ni ipi hukumu ya atakayeacha nguzo min arkani sala, katika nguzo za swala, sahwan, kwa kusahau. Yati bihi, ataileta hiyo nguzo, idha tadhakkarahu, atakapoikumbuka. Wa yasjudu lisahwi, na anasujudu sijda ya kusahau. Mfano mtu amesahau rakaa moja, akikumbuka ataileta rakaa nzima, atalipa ile rakaa nzima, sio swala yote. Kama akikumbuka kwenye muda, yani ataleta rakaa nzima, afu atasujudu sijda tusahwi, sijda mbili baada ya ile rakaa. Ma hukmu man taraka sunnatan sahwa, hukmu ya anayeacha sunna kwa kusahau. Sema la yati biha, hata ileta ile sunna, bali yasjudu lisahwi, atasujudu kusahau, sijda kusahau. Mfano mtu badala ya kukaa kwenye rakaa ya pili tahiyatu ya kwanza akanyoosha mpaka rakaa ya tatu, maanake kwenye kulipa hataileta ile tashahud, bali atasujudu sijda sahwi. Lakini mtu amesahau sijda ya pili, kasujudu sijda ya kwanza, akakaa Allahu Akbar, alafu akainuka moja kwa moja, huyu atalipa rakaa nzima, kwa sababu sijda ya pili ni nguzo, ameacha nguzo. Ma hukmu man taraka hay'atan, anayeacha hay'a ni ipi? La yati biha wala yasjudu lisahwi, hasujudu lisahwi. Umeona hapa kwenye man taraka sunnatan hakusema man taraka ba'dan. Sunna hii ndio zile ab'ad, akusudia ab'ad ndio hizi sunna. Ma hukmu man ajaza an alqiyam fi salati almafruḍa, ni ipi hukmu ya aliyeshindwa kusimama katika swala ya faradhi? Yusalli jalisan, ataswali kukaa chini. Wa idha ajaza anil julusi, akishindwa kukaa, salla mudtaji'an, ataswali kulala ubavu, atakuna ubavu wa kulia huko akiwa ameelekea qibla. Wa in ajaza anil ittida', akishindwa kulala ubavu, salla mustalqiyan, atalala chali, ataswali kwa amelala chali akiwa ameelekea qibla, atainua kichwa kidogo ili aone wapi, aone qibla. Amma an-naflu, amma sala ya sunna, fayajuzu an yusalliyahu alqadiru ala alqiyam jalisan, inajuzu anayeweza kusimama akaiswali swala ya sunna hali ya kuwa amekaa, au muttaji'an, au amelala ubavu. Kusimama kwa mwenye kuweza ni wajibu kwenye swala ya faradhi, labda kama mtu ana udhur, lakini kwenye swala ya sunna hata kama unaweza kusimama unaruhusiwa kuswali umekaa chini, lakini unapata malipo nusu ya mtu anayeswali kusimama. Salatul qaimi, salatul qa'idi ala nisfi min salati alqa'im. Mtume anasema hivyo, swala ya mwenye kukaa chini ni nusu ya swala mtu amefanyaje, amesimama. Tusimamie hapo katika masala hayo kwenye hii juzu ya pili. Allah akitubakishia umri, tutakuja siku ya kesho insha Allah Kuangalia salatul jamaa na kuanza sehemu ya juzu ya tatu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.